Ebana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zari the Boss Lady pamoja na baba yake Mzee Hassan. Mzee Hassan bana, yeye ameamua kwenda kulia Idi kwa mwanaye kipenzi ambaye ni Zari the Boss Lady. Yupo zake South kwa binti yake. Moja kati ya picha ambayo ameiposti Zari the Boss Lady kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ni picha hii ambayo imezua gumzo kweli kweli. Mashabiki mbalimbali wamekuja akaandika maoni yao kuhusiana na picha hii. Kama huyu hapa alikuja akasema kwamba kumbe uso ni wa baba yake mtupu, kwamba Zari the Boss Lady amefanana na baba yake mtupu. Mashallah, jamani, kajua kufanana na baba yake. Akaweka emoji za kumnyoshea mikono, akaweka emoji za makopakopa. Unaambiwa Zari the Boss Lady kajua kufanana na baba yake, uso unaambiwa ni wa baba yake kama unavyotazama hapo picha hiyo. Je, ni kweli kama ambavyo mdau huyu anadai ya kwamba Zari the Boss Lady anafanana kinoma na baba yake mzazi ambaye ni Mzee Hassan? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hilo zee nalo linakubali kupigwa picha hivyo nini sasa, ujinga mtupu. Oh, hehe. Naambiwa baba yake na Zari kwa nini akubali kupiga picha? Mi sijaona cha ajabu hapo, amepiga picha na mwanae. Kama mimi hapa nipige picha na baba yangu au nipige picha na mama yangu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba acha wivu, kuna wewe, tafuta hela, acha wehu, acha wivu. Kupiga picha na baba yako au mama yako kuna dhambi gani kwani? Akaweka emoji za kucheka, wendo msenge. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kama mgonjwa fulani hivi, kwa hiyo kupiga picha na baba yake ni mambo ya ajabu haya. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba watoto wa kike wengi sura zao ni za baba yao. Watoto wa kike wengi sura, ukifuatilia sura ni ya baba yao. Lakini ila wimbo ni mzuri. Lakini huyu hapa akaja akasema mashallah, kumbe kafanana na Mzee Hassan. Basi ni vyema, kumbe hakupigwa mzee. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba uko plus makeup, lakini bado amefanana na Mzee Hassan. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba I love you so much, mpende mzee wako, mpende baba yako, penda familia yako, fanya kila kitu kwa ajili ya familia yako. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mtunze baba yako kama unavyowatunza watoto wako, utabarikiwa inshallah, amina. Unaambiwa kwamba mtunze baba yako kama unavyowatunza watoto wako. Zari the Boss Lady, mtunze mzee wako, mtunze Mzee Hassan kama unavyowatunza kina Tifa, kina Pito, kina Lafa, kina Nilani, kama unavyomtunza Shakibu, fanya hivyo hivyo kwa mzee wako Mzee Hassan, utabarikiwa, utabarikiwa sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila kanzu amemvalisha ya bei ndogo sana, ya bei rahisi sana, 45,000 tu. Lakini huyu akaja akasema kwamba Zari anampenda sana baba yake, kuna mijitu hata haijui kama baba zao wamekula ama vipi. Naambiwa Zarina au Zari the Boss Lady anampenda sana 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 baba yake mzazi ambaye ni Mzee Hassan. Kuna watu hapa hawajui hata kama baba yake amekula, ana shida gani, amefanya nini, hajui. Lakini Zari the Boss Lady kwa mwonekano huu inaonekana kabisa anampenda kinomanoma baba yake mzazi ambaye ni Mzee Hassan. Amesafiri kilomita nyingi sana kumfuata binti yake huko Sauzi. Ameenda kwa ajili ya kusalimia wajukuu zake na kuweza kula sikukuu ya Idi ambayo itakuwa ni siku ya kesho. Huo ni upendo tosha. Unapojumuika na familia yako, unajumuika na familia yako ili muweze kuenjoy kwa ujumla. Ni jambo jema sana, ni jambo ambalo linafurahisha, linafurahisha kweli kweli. Hebu andika maoni yako hapo chini, lakini kama haitoshi subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi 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 zaidi. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, na leo ikiwa ni chungu cha mwisho kabisa cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kesho tutakuwa tunasherehekea siku ya Idi. Nawatakia Idi njema.